I say, kama wewe ndoto yako ni kufungua professional studio, kitu ambacho unatakiwa kufanya usije ukajichanganya ukanunua hii sound card. Ya hapa kwenye video hii nimeshikilia hii V8 sound card. Nadhani utakuwa umeshaisikia au kuiona sehemu. Inauzwa gharama nafuu sana. Inakuwaga pamoja na mic yake ile BM800, inakuwa na stand na nini, kuna ile pack. Hata sisi tulikuwa tukiuza hapa mwanzo kabisa hapa AK23. Sasa sound card hii ndo tunasema usinunue, lakini ile mic ni nzuri endapo ukipata sound card nzuri. Sound card hii itafanya uone quality ya mic yako ni mbaya kwa sababu ya vitu ambavyo nitaviongelea hapa. Cha kwanza, kwenye hii V8 sound card wameweka noise reduction. Hii noise reduction inakuwa inaua frequency nyingi, kwa hiyo sauti inakuwa kama inakatika katika, alafu sauti inakuwa nyepesi, tofauti na hii ambayo unaisikia sasa hizi, kwa sababu natumia Q24 audio interface pamoja na hii large condenser microphone. Hii V8 sound card wameweka noise reduction kiasi kwamba ile frequency ambazo ni muhimu zinakatwa, zinachukuliwa kama kelele. Kitu cha pili ambacho hutakiwi kununua hii sound card kama unalenga kutengeneza studio ni haina phantom power. Kwa hiyo ukiweka hata ile BM800 inayokuja nayo ukichomeka kwenye hii kadi, haiwezi ikaipa ile mic umeme wa phantom power. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona sauti ni nyepesi, haina punch, kwa sababu hii sound card haiwezi kutoa phantom power. Kwa hiyo ukijumuisha sasa hivyo vitu viwili, kutokuwepo kwa phantom power kwenye hii sound card pamoja na hiyo noise reduction process walioweka huko ndani, inafanya sauti inakuwa nyepesi na inakuwa na quality mbovu. Vitu vingine ambavyo siwezi nikakushauri kununua hii sound card ni hii connectivity, hizi poti za kuconnectia, connectivity. Unaona hapa wameweka large diaphragm, I mean wameweka hii dynamic mic kwenye ile tundu kubwa, nadhani ni TRS, TRS ile 6.5 mm. Sasa hii sawa, lakini kwenye condenser microphone wameweka hii 3.5 mm. Hii ni jack kama ile ya headphone. Sasa large diaphragm condenser mic nyingi zinakuja na hii cable ya XLR ambayo inahitaji sasa kwenda kuchomekwa kwenye zile jack za XLR. Sasa hapa maana yake unahitajika utumike vile viwaya vidogo vile, pia quality inakuwa ndogo na unakuwa limited kuweka mic kubwa. Kwa hiyo hii kwa mtu ambaye anataka atengeneze studio haifai kabisa na sikushauri inunue. Yaani kitu ambacho unaweza kunufaika kwenye ile kit ni ile BM800 condenser mic. Japo kwa na zenyewe unatakiwa uangalie unainunua wapi, kwa sababu wengi wanachakachua siku hizi. BM800 zipo zenye quality na zipo zenye quality mbovu. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini nani anakuuzia. Kwa hiyo endapo umeinunua hii sasa unaweza ukafanya nini? Utaiuza wapi au utaifanyia nini? Nimeshatengeneza video ya kuonesha jinsi gani unaweza kaitumia hata hii mic kurekodi kwenye Cubase kama utakubaliana na quality yake. Kuna tricks nilizitumia hapo kuelezea watu jinsi gani unaweza kaitumia hii kadi kurekodi kwenye Cubase, kwa sababu changamoto moja ya hii kadi ni kwamba inaunganisha vitu vyote ambavyo vinaingia humu ndani, inapeka kwenye channel moja. Ni kama inafanya loop back ya kila kitu. Sasa kwenye recording hii kitu haifai. Lakini kama unataka kuitumia na kujaribu, kuna video nimeshatengeneza, nadhani ukiangalia kwenye channel hapa ambayo inaelekeza jinsi gani kuitumia V8 sound card kuitumia kwenye Cubase. Lakini all in all, kama una lengo la kufika mbali na kufanya production, usifikirie kabisa kununua hii sound card, haitakufaa. Labda kama unataka for fun, kuanza ku get familiar na music, kwa sababu hapa kuna vitu vingi ambavyo ni fun of course, na kuna project nitakuja ni share ambazo tulishafanya kwa hii V8 sound card. Kama ukitaka tu kufanya ile fun, tunasema hizi ni nini hizi? Nini karaoke. Kama unataka kufanya karaoke inaweza kafaa, kwa sababu kuna echo hapo ipo ndani, unaweza ukawa unaimba huku unasikia echo, which is something good. Kuna effect mbalimbali unaweza kuziweka kwa kufanya tu ile wave funny na nini, lakini for production sound card hii haifai na usije ukataka kuinunua sound card hii. Okay.